Ili kweli sakata, sakata, ili kweli sakata, sakata, ili kweli sakata. Na wote wanasakata, hawataki kusalimiana, na wote wanasakata, kiduchu wataki kuondoka, na wote wanasakata, wenye wanavimbiana, na wote wanasakata, wote wanachukiana, na wote wanasakata, wanapokaa wamesaidiwa, na wote wanasakata, ili mama sakata, na wote wanasakata, mama sakata, na wote wanasakata, ili mama sakata.
Sakata, sakata,
Hivi Jessica, kwa nini unapenda kutengeneza shari pasipokuwa na shari? Haya, hapo umekuja kufanya nini?
Kwa hiyo umetoka huko ulikotoka uje unihubirie au vipi?
Sio kuja kukuhubiria. Unajua fika kabisa matatizo ambayo tunakutana nayo mimi na wewe kuhusiana na mke wangu. Lakini umeona haitoshi, umeamua kuja kwenye nyumba yangu tena. Na nimehama kule kwa ajili ya kuepusha matatizo. Hivi huoni kama unatengeneza matatizo mengine ambayo hayapo?
Mimi sijaona hapo kama kuna tatizo kwa sababu mimi ni fundi, nimefuata friji langu. Kwa hiyo nimekuja kulitengeneza huku huku friji langu. Yaani tena usinivuruge.
Ah, usiseme hivyo Jessica.
Sawa?
Sawa. Kukuita fundi friji ni kwa sababu ya mapenzi yangu na mahaba yangu. Nimekupa jina ambalo ni zuri.
Ndio fundi nimefika sasa baba. Tupo wote muda wote, friji na fundi wake. Na unasemaje?
Sio nasemaje? Jaribu kufikiria. Hata kama ikiwezekana basi uondoke. Mke wangu akijua mimi na wewe tukoje itakuwa ni matatizo.
We, yaani swala la kuondoka futa. Hilo sawa. Yaani katika akili yako futa. Siendi popote. Basi ndio ulikuwa kiburi unanijibu nyodo. Yaani wewe ujeuri wako ndio uliokuponza.
Mimi sijakujibu nyodo. Laiti kama ungekaa na kufikiria na kuniuliza ningekueleza kila kitu ambacho kimetokea. Lakini sio amri yangu mimi kukujibu vile.
Sitaki unielezee chochote kwa sababu kwanza umeama hujaniambia. Na ndio nishakuja. Nimepajua unapokaa, nimekuja. Siondoki.
Basi nionee huruma mtoto mwanamke mwenzio, naumia. Kwa nini unakuwa hivyo lakini?
Na ukiendelea kunisumbua nitamwambia mke wako kila kitu kwa sababu mimi sioni, sina cha kupoteza. Yaani nitamwambia mke wako ukweli wote kwamba mimi ndo fundi na wewe ndo friji.
Ah, usifanye hivyo. Sasa Jessica, ukifanya hivyo unakosea.
Hey.
Sawa. Mimi sijakujibu kwa makusudi. Ungeniuliza ningekuelezea kila kitu kilichotokea.
Muda huo sina. Sasa sikia, mimi naona tu unanikera. Nibusu. Yaani hapo unibusu afu uende uniache mimi niendelee na kazi zangu.
Ah, achana na mambo.
We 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 we.
Nakubusu vipi sasa hapa nyumbani?
Haraka. Utaki nipige kelele mkeo asikie.
Usifanye hivyo bwana.
We wewe. Utaki?
Jessica, mbona
Utaki? Sema kama utaki nimwambie mke wako.
naomba usiseme hivyo.
Se, basi nibusu.
Mbona nifanya makusudi lakini mtoto mwanamke mwenzio.
Niende nimwite.
Ah, sawa, usifanye hivyo.
Haya nibusu.
Mimi mtoto mwanamke mwenzio ukifanya hivyo unakuwa unaniumiza moyo wangu mama.
Wewe bwana nibusu, unaogopa ogopa nini? Wewe si mtoto wa kiume. Jamani bado.
Nini shida?
Kimetoka?
Bado.
Nini?
Hmm?
Nini?
Kidudu kimeniingia kwenye jicho.
Kuna kiuchafu alikuwa na nini?
Sasa hicho hakiwezi kutoka hivi, utamuumiza mwenzio jicho. Ile utakuwa uweke maji hivi afu unafanya hivi. Ukifanya hivi inaweza njoo huko nje. Njoo.
Alikuwa anapiga kelele, kuna kipande cha mkate kimeangukia kwenye jicho mke wangu.
Njoo huko utoe na maji.
Hmm?
Njoo maji, utoe na maji.
sakata, sakata.
Niambie babangu.
Ah, kimkubwa Ali, sikiza mwanangu. Unajua babako anakupenda sana. Lakini kaa ukijua katika dunia hii tunaishi kwa chuki sana, tunapendana usoni lakini moyoni watu wako sawa. Kwa hiyo kukuita kwangu hapa, naomba ukae tayari muda wowote kuanzia sasa hivi kuna jambo linakwenda kutokea.
Jambo gani na wewe?
Kwa hiyo kama una nguo zako chafu uzifue kabisa na jua hili, uzianike zikauke, naelewa. Kama nguo zako zote ni safi, naomba uzikunje moja baada ya moja, upaki kabisa katika begi lako. Leo tunakwenda kuondoka katika hii nyumba. Kuna dalili zote, so for extend by, lazima uweke nguo zako katika begi.
Sasa tunaondoka, ina maana tunahama au tunaenda kwa ile jitu makisheti yako, lile lipumbavu lako?
Jituzima kishati nani?
Sile limke lako.
We koma.
Nikome nini? Ushamisi mke wako basi unataka tuenda atuondoke hapa.
Nimekwambia kwamba hii nyumba tunatakiwa tufukuzwe. Kwa hiyo muda wowote, wakati wowote tunatakiwa tuondoke katika hii nyumba.
Wewe sikiliza nikwambie, Dume la Pwani hawezi kutufukuza. Wewe ni rafiki yake sana, hawezi kutufukuza hata kidogo. Kwanza wewe na Dume la Pwani nishawazoea. Hapa hatuondoki bwana baba. Ah.
Kwa hiyo hawezi kutufukuza, na maana wewe mke wake katika hii nyumba au ni nani yake?
Hatuwezi bwana baba kuondoka. Mimi hapa siondoki bwana. Dume la Pwani hawezi kutufukuza.
Wewe kidungurushi, naomba unisikilize mimi baba yako. Umeelewa eh? Kwamba hapa tunafukuzwa leo jioni, amesema tunaitishwa kikao, tunakaa pale, tunapewa permit yetu, tunaondoka. Umeshaelewa?
Dume la Pwani hawezi kutufukuza. Yaani hapa Dume la Pwani hawezi kutufukuza hata kidogo. Hawezi.
Asitufukuze wewe mke wake. Nyumba yako hiyo. Wewe vipi wewe? Andaa kila kitu chako. Kaa tayari kwa kuondoka. Hapa ninapotoka sasa hivi unavyoniona hivi, I'm going kwa madalali.
Mimi hapa siondoki. Yaani niondoke hapa na Abdul namwachia nani? Hey, huyo mzee atanikata. Kwanza hawezi, yaani hawezi kunifanya chochote hapa, siondoki.
Ujamani, mapenzi angekuwa gorofa ningejenga Kariakoo, ila lakini amekuwa tai anakaba kwenye koo. Ujamani, mapenzi angekuwa gorofa ningejenga Kariakoo. Oh, yeah, yeah. Ila lakini amekuwa tai anakaba kwenye koo.
Usifikiche sasa, sikiliza. Fanya hivi, inamie, inamie.
Kumekucha sasa. Wakalale.
Umelionaje? Bado nawasha? Achana nalo sasa kulifikicha fikicha. Sasa sikia Jessica, nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Mimi hapa nilipo nimetoka huko kwa rafiki zangu wengine huko kwenda kukukopea wewe hela. Nimeenda kukukopea japo laki hizi mbili ili niweze kukusaidia kukupa hiyo pesa wewe. Uende ukatatua matatizo yako, afu mwisho wa siku pesa utafanyaje? Utairudisha hata taratibu taratibu tu.
Queen jamani. Kwa tena umeenda kuwazima hela unipe, afu tena mimi nirudishe. Nikishindwa kulipa je?
Wewe ni rafiki yangu. Mpaka nimeamua kuchukua maamuzi ya kwenda kukukopea wewe pesa ni kwamba nimekuamini kwamba unaweza kuirudisha.
Bwana Queen, mimi sitaki bwana hiyo hela. Alafu mimi hapa kwako nafikiri nitamaliza basi hata mwezi. Hata mwezi siwezi kumaliza. We niache tu mimi nikae hapa, nitatafuta mwenyewe hela yangu na nitaenda kupanga. Mimi habari saizi za kukopa kopa tena hela, kukaa roho juu, sitaki bwana Queen.
Lakini sasa mimi nilikuonea tu huruma wewe kwa sababu nahisi kama tunakubalabana hatukupi uhuru, ndio maana nikataka nikusaidie juu ya hilo.
Hapana bwana, mimi hapa nipo huru kabisa.
Ah, sawa kama wewe una enjoy.
Mimi na enjoy kabisa, kwa hiyo sijali. Mimi mwezi hauishi, nitakuwa tayari nishakamilisha mambo yangu yote, nitaondoka.
Hamna shida mamangu, mimi sina shida juu ya hilo kama umeamua mwenyewe. Hamna njia, karibu.
Sakata, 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 sakata,
Mzee wangu, kwanza kabisa nashukuru sana kuitikia wito wangu, kwa sababu kiukweli nilikuwa nakuhitaji sana, maana nimehangaika kadri ya uwezo wangu, wewe ndio msaada pekee uliyebakia. Kiukweli ni kwamba mzee, nilikuwa naomba unisaidie. Mimi mke wangu bado namhitaji sana, nampenda sana Jessica, nilikuwa naomba unisaidie Jessica arudi nyumbani. Naomba unisaidie mzee wangu.
Jessica unampenda au sio?
Ndiyo mzee wangu, nampenda sana.
Wewe ulikuwa unaamini kusaidia kwenye jambo gani?
Kiukweli mzee wangu, mi kusema ukweli nilizaa nje. Nilipozaa nje sasa Jessica alivyojua hivi ndo akaamua kuondoka kuniacha pale kabisa nyumbani. Lakini kiukweli yule mtoto mwenyewe niliyezaa nje nishamrudisha kule kwa bibi yake. Kwa hiyo sasa hivi niko peke yangu tu pale nyumbani na ninamhitaji mke wangu. Ndio nikaona wewe ndio msaada pekee uliyebakia, unaweza kunisaidia ili Jessica arudi nyumbani.
Sasa mwanangu, wewe inabidi utumie akili kama Scofield. Kuna muda akili yako lazima ichange. Wewe umezaa na mwanamke mwingine nje.
Alafu wakati huo mimi mwanangu uko naye. Kama hata kama wewe ungekuwa mwanamke baridi barafu naishi na mimi kisela. Wewe huwezi kuondoka maskani.
Ningeondoka.
Sasa kwa nini unaleta pigo za dharau? Kwa hiyo sasa wewe unataka mimi niwe kuadi wako, yani kukuadia kwa mwanangu, au sio?
Hapana, sio kwamba unakuwa kuadi babangu au kuadi. Yaani wewe kama baba yake unaweza tu ukaongea na yule binti yako alafu ukatusaidia sisi wanao wote tukaishi tena pamoja tukarudiana.
Sikia, usipande mambo yawe mengi. 9 na 6 zote namba, ila 9 nageukia chini, afu 6 nageukia juu. Nikufundishe kitu. Maisha si unajua? Una bei gani?
Baba, wewe si baba yake, unaweza kunisaidia?
Wewe usiniambie mimi baba yake, basi ongea na baba yake, mimi najikataa.
Hamna baba, usiondoke. Wewe ndo msaada pekee uliyebakia, naomba unisaidie mzee wangu.
Sasa mbona unaniambia maneno kama hayo?
Sawa.
Jisearch, jipalue sasa. Wewe vipi wewe? Ndani ongeongee tu kindezi ndezi. Jipalue.
Hapa nilikuwa nimebakisha tu 10,000 humu.
Lete hapa kisela. Hii 10,000, 10,000 hanisaidii kitu. Wewe jipange, afu kisha kuwa uko sawa, niite tena tuweze kuzungumza ili niweze kuongea na mwanangu. Nadhani umenielewa.
Sasa jamani, kweli kweli jamani, kwa staili kweli nitampata Jessica kweli mimi?
Ehe. Abdul. Abdul.
Naam.
Bora nilipokutana na wewe. Sawa? Nimekaa na baba yako kistaarabu, tumezungumza vizuri, lakini namuona kabisa ana chuki moyoni. Umeelewa? Amesema kwamba leo anaitisha kikao pale nyumbani na nia na dhumuni mimi anataka kunifukuza niondoke katika ile nyumba. Lakini sasa kabla hajaitisha hicho kikao chake kuja kunifukuza mimi pamoja na mwanangu, mimi nawahi kabisa kumuaga. Tunaelewana?
Huyu babangu ana matatizo gani? Yaani baba ndo kapanga nyinyi kuwafukuza wewe na Kiduchu au wewe peke yako uondoke?
Mimi nikiondoka na maana si ndo naondoka na Kiduchu, nani anabaki tena pale?
Hiyo haiwezi kutokea. Mimi nitaongea naye. Hapa pale hamna kuondoka kwa sababu mimi mwenyewe nishawazoea, mnaondokaje kama hivyo?
Usiongee naye kitu chochote, muache. Kwa sababu mimi yule mzee ni rafiki yangu wa siku nyingi sana, tushasaidiana sana toka huko tulipotoka. Na ndio maana unaona hata nilivyoingia pale akawa anaogopa jinsi gani ya kunikatalia, kanikubalia kwa sababu tulivyotokea. Sasa amechoka, anataka tufukuze. Mimi hapo unavyoniona, huu mguu naenda kutafuta dalali, napata chumba changu, halafu akiitisha kikao chake na mimi naambia baba Jeni, bye bye.
Wewe usitumie hasira, wewe kausha, mimi nitaongea naye.
Situmia hasira, natumia akili tu. Naenda kutafuta dalali nijue wapi naenda kuishi.
Hamna, wewe kuwa na amani, niachie mimi. Mimi yule nitaongea naye.
Nitakuwa na Kiduchu tu.
Eti muame, afu Kiduchu anakuaje?
Ila lakini amekuwa tai anakaba kwenye koo. Sakata, sakata, sakata.
Nini? Nini mbona gumu? Wewe unakula ndio nini?
Utamu mke wangu. Ndio maana mimi siku zote huwaga nakwambia kabisa. Wewe utakuwa umesomea chuo cha mapishi. Maana sio kwa mapishi haya ya leo kwa kweli. Sijawahi kuyaona hata siku moja. Unajua mke wangu chakula cha leo ni kitamu. Yaani umekipika vizuri mpaka umenikumbusha mama yangu kipindi hicho. Unajua chakula ni kitamu mpaka ukisogoni. Utamkunoga.
Usio ulijua saa sana usiku wa giza.
Sasa kwa nini sijui? Wakati chakula najua amepika mke wangu.
Mbona unajimaliza sana sasa?
Lazima nijimalize kwa sababu tu ya mapishi yako. Kikweli sijawahi kula chakula cha namna hii mke wangu. Leo umenipikia chakula kizuri sana. Na siondoki wiki nzima nitashinda nyumbani. Kwa mapishi ya leo tu haya.
Sasa usichokijua sasa kapika Jessica. Kapika Jessica. Unajimaliza tu hapo. Sasa msifi kwa chochote.
Hii mboga ina chumvi sana hii. Nilijua tu.
Una ghafla.
Ina chumvi nyingi sana. Huyu anaonekana hana mkono wa chumvi. Kweli tena nakwambia.
Wakati ndio ulikuwa unasifia sasa hivi hapa chakula kitamu. Chumvi zinatoka.
Nilikuwa nasifia tu ili nijue nani alipika kichakula. Lakini sio kutoka katika moyo wangu.
Kwa ningepika mimi?
Wewe si unajua kupika vizuri.
Kwa Jessica hajui kupika vizuri.
Chumvi.
Bwana.
Nimeshindwa, chakula kina chumvi nyingi sana.
Bwana mkula.
Nipeni maji ya kunywa, najisikia vibaya.
Serious?
Sakata, sakata.
Sasa bwana mkubwa, wenyewe wanakuambia ukishagongwa na nyoka hata likikugusa jani tap, lazima unastuka kidogo.
Naam. Mm.
Mimi kilio changu kutafuta kote kuja hapa katika madalali, nimekukuta wewe afadhali, nashukuru Mungu. Natafuta chumba hiki,
Kimoja.
one escape room basi.
Sawa. Unajua sisi madalali tupo watu wengi sana hapa Tanzania, na isitoshe mimi hapa ni mgeni. Sio, umeelewa? Na madalali tuko watu wengi sana hapa Tanzania. Sasa katika dalali ana utaratibu wake. Kuna mwingine ana utaratibu wa kiwanja, kuna mwingine fremu, kuna mwingine nyumba za umeme, kuna mwingine chumba cha giza. Sijui umenielewa? Na katika ugeni wangu mimi hapa kama jinsi ulivyonikuta hapa niko peke yangu, wenzangu tayari washaenda kutafuta huko vyumba vingine. Sio, umenielewa? Lakini akijaribia kitu chochote, kwa sababu pale ukifika nani kwa Mkolenga pale, kwa chini pale kuna viwanja. Katika kuna viwanja afu kuna nyumba za giza pale. Fresh baridi barafu. Sio, umeelewa? Na ukishatoka hapo unaingia Vingunguti. Vingunguti katikati, lakini uzuri wa Vingunguti kuna watu wengi. Hakuna kinachoshindikana. Na kula asilimia kubwa vyumba vyake ni vyumba vya giza. Ehe. Sasa sijajua kwamba wewe chumba ambacho unakitaka unataka vyumba vingapi na design gani?
Mimi chumba nachokitaka bwana ni temporary, kwa sababu nipo na mgogoro kidogo na mke wangu, kwa hiyo nataka ni temporary kwa ajili ya kujiegesha tu, yani hata niwe naingia na kutoka, naingia na kutoka popote, kwa sababu hii inaitwa ni standby, lolote linaweza likatokea. Ehe, kwa hiyo nataka chumba kwa ajili ya kujiegesha, nitaingia tu usiku, asubuhi natoka. Wenyewe nakwambia ile wa mwisho kuingia, wa kwanza kutoka, wa mwisho kufunga mlango, wa kwanza kufungua mlango. It is me.
Unaishi na nani pale? Siko peke yako?
Niko mimi na mwanangu.
Na mwanao wa kike wa kiume?
Aya, kuhusu sasa hii.
Unajua kuna nyumba zingine zina sheria, na kama unaishi na mtoto wa kike hairuhusiwi, kwa sababu unaishi chumba kimoja na mtoto wa kike.
Sasa mwanangu.
Sawa.
Basi na mimi niko na mtoto wa kike. Hebu tafuta ambacho hakina sheria. Mwenye nyumba kai hapo hapo.
Sawa. Na katika vyumba vyangu ambavyo mimi navipangisha vyumba vya giza nianze shilingi 7,000, 9,000 hadi 10,000.
Sasa wewe toa katika hiyo shilingi 10,000, mimi nikiweke chumba cha shilingi 7,000. Hata kama choo kiko mbali tunakodi na bodaboda, hicho hicho nakitaka mimi. Chumba cha shilingi 7,000. Hiyo hiyo standby room.
Aha.
7,000 iko kwa.
Na shilingi 7,000 hapo mimi napata shilingi ngapi?
Mimi nachokijua 10% ya shilingi 1,000 ni shilingi 100. Umeelewa? Kwa sababu mimi napanga chumba kwa ajili ya mwezi mmoja ni temporary, na chumba changu nimekwambia shilingi 7,000. Kwa hiyo katika shilingi 7,000 10% yake ni shilingi 700. Kwa hiyo utakula shilingi 700 na hiyo buku la udalali.
Mwezi mmoja huo.
Kwani mimi nilikuwa nataka miezi 6? Baba vipi?
Sasa hapo katika kurahisisha mambo yote yaende sawa. Nilikuwa naomba nipe namba zako za simu. Endapo mambo yangu yatakuwa yameshaenda sawa, mimi nitakupigia simu.
Ujamani, mapenzi yangekuwa gorofa ningejenga Kariakoo, ila lakini amekuwa tai anakaba kwenye koo. Ujamani, mapenzi yangekuwa gorofa ningejenga Kariakoo. Oya, oya. Ila lakini amekuwa tai anakaba kwenye koo. Sakata, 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 sakata.
Baba ndo kapanga nyinyi kuwafukuza wewe na Kiduchu au wewe peke yako uondoke?
Mimi nikiondoka na maana si ndo naondoka na Kiduchu. Nani anabaki tena pale?
Ah, hiyo haiwezi kutokea. Mimi nitaongea naye. Hapa pale hamna kuondoka kwa sababu mimi mwenyewe nishawazoea. Mnaondokaje kama hivyo?
Ah, usiongee naye kitu chochote. Mwache.
Nakupenda bwana, yani wewe ndio kiboko yangu. Sure yani.
Mimi mwenyewe nakupenda.
Kweli. Dui. Haya bwana, nafurahi kusikia hivyo.
Ujamani, mapenzi yangekuwa gorofa ningejenga Kariakoo. Sakata, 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 sakata.
We Kiduchu, vipi mbona narudi hapa napishana naye huko spidi spidi, unatoka mbio, unakuja huku nyuma unatapika. Unaumwa?
Abduli, na mimba yako, na mimba yako, na mimba yako, na mimba yako, na mimba yako.
Sikia. Hey, hey. Sakata. Ili kweli sakata. Sakata. Ili kweli sakata. Sakata. Ili kweli sakata. Sikia. Hey, hey. Sakata. Ili kweli sakata. Sakata. Ili kweli sakata. Sakata. Ili kweli sakata. Sikia. Hey, hey. Sakata. Ili kweli sakata. Sakata. Ili kweli sakata. Sakata. Ili kweli sakata. Sikia. Hey, hey. Sakata. Ili kweli sakata. Sakata. Ili kweli sakata. Sakata. Ili kweli sakata. Sikia. Hey, hey. Sakata. Ili kweli sakata. Sakata. Ili kweli sakata. Sakata. Ili kweli sakata. Sikia. Hey, hey. Sakata. Ili kweli sakata. Sakata. Ili kweli sakata. Sakata. Ili kweli sakata. Sikia. Hey, hey. Sakata. Ili kweli sakata. Sakata. Ili kweli sakata. Sakata. Na wote wanasakata. Hawataki kusalimiana, na wote wanasakata. Kiduchu wataki kuondoka, na wote wanasakata. Wenye wanavimbiana, na wote wanasakata. Wote wanachukiana, na wote wanasakata. Wanapokaa wamesaidiwa, na wote wanasakata. Ili mama sakata, na wote wanasakata. Mama sakata, na wote wanasakata. Ili mama sakata, na wote wanasakata. Iya sakata, na wote wanasakata. Iya sakata, na wote wanasakata. Ili mama sakata, na wote wanasakata. Mama sakata, na wote wanasakata. Ili mama sakata, na wote wanasakata. Iya sakata, na wote wanasakata. Iya sakata, na wote wanasakata. Iya sakata. Iya sakata. Iya sakata. Iya sakata.